Najiandaa kuhusu ufalme wa Mungu kuja kwa njia ya kutubu tu, repentance. Hakuna substitution, hakuna mbadala, ni kutubu tu. Mathayo mlango wa 16 mstari wa 21.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu."
Asante sana, naomba ukae. Usisahau Mathayo mlango wa 16, umeshatoka mlango wa kwanza mpaka wa 15, na ni siku nyingi sana zimeshaenda. Kwa hiyo Yesu yuko na wanafunzi wake. Yesu alipokuwa anaanza kazi, kitu cha kwanza ni kwamba alitafuta watu ambao atafanya nao kazi aliyoileta ulimwenguni. Sasa Yesu alikuwa na kazi mbili alizokuja kuzifanya. La kwanza ni kufundisha ulimwengu yeye ni nani na ni nini kinachoenda kutokea kuhusu kuwepo kwake yeye. La pili alikuwa ni kuuawa pale msalabani. Hizo ni kazi mbili ambazo Yesu alikuwa anazifanya mara baada ya kuanza wakati wake, mara baada ya kumaliza kubatizwa. Akiwa mtu mzima akabatizwa mto Yordani. Sasa Yesu hakuanzia kuwepo kwake kwenye mwili wa mama yake Mariamu. Yesu alichofuata kwenye mwili wa mama anaitwa Mariamu ni kupewa mwili wa nyama na damu. Yesu anatajwa na Mariamu mama yake kwa sababu tu ili ndani mwa mwili wa mama Mariamu Yesu atengenezewe mwili wa nyama na damu ule ambao unakuja kuuawa msalabani, yatosha. Vinginevyo Yesu na Mariamu kule na kule. Yesu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, kila kitu, everything, everything. Nasema hivi, Yesu Kristo ndiye aliyeumba kila kitu unachoweza kukiwaza. Nitakuzungumzia habari za Yesu, nitaelaborate, nitafafanua habari za Yesu, ni kuu mno. Hata tungeishi duniani miaka trilioni, huwezi kuongea habari za Yesu kumaliza hata miaka yote. Kwa sababu utamwongeleaje Mungu? Ndiye aliyeumba vitu vyote. Jina hiyo wakati Yesu hajapewa mwili wa nyama na damu, haitwi Yesu. Alikuwa anaitwa Neno. Hapo mwanzo kulikuwepo Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu. Yohana mlango wa kwanza. Naye Neno alikuwepo kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu, naye katika yeye Neno vitu vyote ambavyo vimekuwepo vimekuwepo katika yeye, pasipo yeye wala hakijawepo kitu. Ndiye huyo ambaye siku moja sasa akaja kaingia kwenye mwili wa Mariamu. Mariamu, kama Yesu angetaka kumwambia Mariamu, angemwambia Mariamu, binti Mariamu, nimekuja ninaingia kwenye mwili wako. Mimi ni Mungu Neno, nimekuja mwilini wako. Nataka Mungu Baba anitengenezee miguu na mikono na tumbo na shingo. Aliingia ndani mwa tumbo la mama binti Mariamu, anaitwa Mariamu, ili Yesu akishaingia kule ndani afinyangiwe mwili kwa kutumia mwili wa Mariamu ndani kule, Mungu amtengenezee mwili. Na naomba niondoke hapa. Na baada ya kutengenezewa mwili, Yesu akazaliwa kama mwanadamu kwenye hori la kulia ng'ombe. Sasa nataka niondoke hapa. Akaenda kubatizwa baada ya miaka mingi mno, ameshakuwa mtu mzima. Sasa wakati wake wa kuuawa umewadia. Ndipo hapa sasa Sadika amesoma neno. Muda wake sasa unakaribia, bado miezi, bado mawiki kadhaa Yesu auawe. Ilibidi aanze kuwafundisha wanafunzi wake wale ambao alikuwa sasa anahubiri nao habari njema, habari njema, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni. Nendeni huko kina Mathayo, kina Filipo, mkawaambia watu watubu maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Waambie waamini Injili. Mpaka leo ndio maana niko hapa nafanya ile kazi ya kina Mathayo, Filipo, Yakobo, Yohana, Andrea. Nafanya kazi ile ile ambayo Yesu alikuwa anafanya yeye mwenyewe.
Kabla hajawekwa kina Mathayo, wakati umetimia ufalme wa Mungu, Mungu anakuja kutawala dunia, tubuni na kuamini Injili. Sasa ukafika muda sasa wa Yesu kuuawa. Sasa la Yesu kuambia watu tubuni na kuamini Injili, hiyo ni kazi moja. La pili, kazi nyingine ambayo hiyo hasaidiwi, hii ya kuhubiri Injili, tubuni, waambieni watu watubu na kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wakina Mathayo wakamsaidia, mnafanya kazi hapa ambayo Yesu angefanya yeye, ya kutubuni mkamwamini Yesu. Tubuni mkatubu dhambi zenu, maana wakati umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio niko hapa sasa. Lakini kuna kazi nyingine ya pili Yesu aliyokuja kufanya ya kuuawa. Hiyo hakutaka kusaidiwa. Hiyo hakutaka kusaidiwa wala na malaika wala na watu. Kwa hiyo Yesu akaanza kuwajulisha kazi ya pili ambayo hiyo hawakujua. Wanafunzi wa Yesu wakana Yakobo, wakana Andrea, wakana Mathayo, wakana Yakobo, wakana Simon, wakana Yuda. Wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Anapokwenda kuja yeye aliyeumba vitu vyote na kuvishika na kuvitawala. Na katika ufalme wa Mungu ukaribia, kinachotakiwa ni kutubu na kuamini Yesu Kristo. Maandalizi ya wakati umetimia, tubuni. Toba la kutubu ni kumwamini Yesu. Hakuna namna ya kukaa tayari kwa kujiandaa wakati umetimia. Unajiandaa kuhusu ufalme wa Mungu kuja kwa njia ya kutubu tu. Repentance. Hakuna substitution, hakuna mbadala, ni kutubu tu. Unajiandaa kwa Mungu kuja kuvamia nyumba yako, kuvamia dunia, kuvamia Tanzania, kuvamia Afrika. Unajiandaa kuhusu Mungu kuja sasa kuvamia unachosema ni shamba lako, kuvamia unachosema sasa moyo wangu, oh, mke wangu, mume wangu. Unataka maandalizi, Mungu akukuta salama, tubu na kumwamini Yesu. Sasa kwa hiyo ilikuwa na kazi hiyo ya wanafunzi wa Yesu na Yesu pamoja kufanya hiyo kazi ya tubuni, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, toka juu mbinguni kuja duniani. Dunia ilikuwa inatawaliwa na shetani mpaka sasa hivi, na Yesu ameshaanza sasa kutawala hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hiyo ni kazi moja. Kazi ya pili sasa Yesu aliyoijia, achia hiyo sasa ambayo alikuwa anasaidiana na wanafunzi wake ya kuambia watu kwamba wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Kazi ya pili, na hiyo ndio kazi kilele na kilele na kilele, ni Yesu kuuawa. Kwa wakati ulipowadia wa Yesu anakwenda kuuawa wiki kadhaa mbeleni. Inua mkono wako juu. Excellent. Shusha mkono wako. Wakati sasa, kama kuna wagonjwa yeyote hivi ninavyozungumza sasa, mkono wako wewe, kazi yako ni kuweka hapo hapo ambapo ndipo panapouma. Na nikamalizia mahubiri nitakwambia njoo hapa. Utaona sasa hivi imekuwaje kweli ugonjwa wangu nimekaa nao miaka hii 30 nimepona. Inachukua sekunde tu Yesu kuondoa ugonjwa wako, sekunde, hata kama umezaliwa nao, sekunde. Pap! Kwa sababu ndio kazi yake. Kwa sababu kila kitu kinamtii Yesu, kila kitu, malaika wote, kila kitu mbinguni na duniani vinamtii Yesu. Biblia inasema akaketi juu, mwisho wa juu. Biblia inasema baada ya Yesu kufufuka akaketi juu mbinguni, mwisho wa juu. Mungu Baba akamtoa Yesu kaburini akampandisha juu mbinguni alikokuwa milele zote. Ila sasa sio tu juu, ni mwisho wa juu. Biblia inasema akaketi juu, akaketishwa juu, mwisho wa juu. Yaani hapo hakuna zaidi ya juu ya hapo. Akapewa jina lipitalo majina yote. Biblia inasema malaika wote, all the angels, na mamlaka zote, all the authorities, na nguvu zote, all the powers in submission to him. Kila kitu, kila kitu. Biblia inasema akajaza vyote, akawa ndani mwa vyote na katika yote. Hapa Yesu amejaa, huwezi kujua hilo. Watu wengine wanadhania kwamba sasa ninavyozungumza hapa Yesu yuko juu mbinguni.
Nenda Tabora utamkuta Yesu. Yaani hivi ninavyozungumza hapa. Na pale Tabora kuna mtu anaongea habari za Yesu, anasema Yesu mponye huyu mama. Anaponya Tabora, anaponya hapa saa hiyo hiyo na saa hiyo anaponya Burundi na saa hiyo dunia. Yu amejaza kila mahali, he filled the whole universe. Niongea habari za aliye mkuu wa wakuu. Akawa anafundisha sasa wale wanafunzi wake wakina Mathayo, wakina Filipo, wakina Yakobo, Andrea, Yohana. Anawafundisha somo ambalo hawakujua. Walidhani kwamba sasa kitu ambacho Yesu amekuja kufanya ni kuambia watu watubu, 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 alafu na kutoa pepo na kuponya wagonjwa na fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, mmepata bure, toeni bure. Somo la Yesu anakwenda kuuawa hawana habari nalo, hata ndoto, hata kudhani, hawajawahi kudhani na sembuse kusikia. Ndipo sasa Mathayo mlango wa 16 kuanzia mstari wa 21, na Biblia yako ya Kiswahili imesema akaanza kuwaonya. Usipende kutumia hilo neno akaanza kuonya. Shika hilo neno akaanza kuwafundisha. Yesu akaanza kuwaingizia elimu, ufahamu kwenye ubongo. Sikiliza habari za Yesu Kristo. Tanzania, wakuu, viongozi wa dunia hii, nataka nimkuwekee Yesu sahihi alivyo. Umjue Yesu Kristo. Hauendi asubuhi mpaka jioni. Yesu hajasimamia pumzi ndani mwako, haipo. Hajasimamia macho yako kuweza kuona, macho yako kesho hayapo. Hajasimamia mapigo ya moyo wako, kesho hayapo. Hajasimamia damu inayotembea kwenye mishipa na kwenye vimishipa na kwenye ubongo. Unasikia shinikizo la damu, unasikia sijui paralysis. Wanasema nini siku hizi? Stroke. Ame stroke upande mmoja umepooza, ame stroke. Hajasimamia mishipa midogo ya ubongo, yaani kimshipa kimoja kitapasuka tu. Sasa nisikilize. Akaanza kufundisha, naenda kuuawa, nitawekwa mikononi mwa wakuu wa watu, na wakuu wa watu watanikabidhi katika watesaji. Nisikilize, Yesu anaanza kufundisha wanafunzi wake, anasema wanafunzi wangu, msije ili likawashtukizia, naenda kuwekwa mikononi mwa wakuu wa watu, naenda kuwekwa mikononi mwa wakuu wa watu, na wakuu wa watu watanitia mikononi mwa watesaji wangu, na watesaji wangu wataanza kunitesa hivi, watanitemea mate, wataanza kunidhihaki na kunidharau na kunibeza na kunitukana. Hakuna tusi ambalo hawatamalizia juu yangu. Huyo ni Yesu. Wataingia kwenye hatua ya pili ya kunipiga ngumi, wataingia kwenye hatua ya kunifunga macho machoni mwangu, alafu watakaa na kunichangia, napiga ngumi upande wa kushoto, huyu ngumi upande wa kulia, kwenye tai langu na kwenye uso. Alafu watanifanyia dhihaka. Hebu tabiri wewe, Yesu unajiita ni mwana wa Mungu, nani amekupiga ngumi upande wa kushoto? Nani amekupiga ngumi ambayo ilikuwa ivunje taya? Akaanza kuwafundisha wanafunzi wake Yesu linalokwenda kumtokea, na hatimaye watanivua nguo zangu zote, wataniinamisha kwenye gogo likubwa kuliko hii spika mara 5, watanifungia mikono yangu hapo chini, watafunga mnyororo mkono wangu, watafunga na mnyororo mkono wangu wa pili, na kunifungia kwenye gogo kama lile la kucharanga nyama kule dukani, tena likubwa kuliko hilo. Na miguu yangu hii miwili wataifungia mahali kwenye mnyororo, mguu wa kushoto na mguu wa kulia, ili wapate nafasi nzuri sana ya kunitandika na kunichapa, na kunichapa kwa mpaka mijeledi kama ya chuma, kama vile hizi nyaya za umeme, ili wanichane nyama zangu zote. Haitakuwepo nyama itakuwa salia kwenye mwili wangu. Hakuna ngozi itakayofunika nyama ya mwili wangu, wala ngozi ya tumbo, wala ngozi ya mgongo, wala ngozi ya shingo, wala ngozi ya mbavu, wala ngozi ya mikono, wala ngozi ya miguu. Tubu dhambi. Tubu dhambi. Tubu dhambi. Kama unataka kuwa busara, sasa uwe ni mtu kwa siku zilizobakia za maisha yako za kumuishia Yesu. Yesu, umenipa mwili, umenipa mifupa, umenipa nyama, umenipa viungo, Umenipa macho haya ambayo watu wanasema Mungu amekupa macho mazuri. Umenipa macho. Paul, naomba sasa ninyi mnaonisikia kwenye kiwanja hiki, hebu geukeni kuanzia leo. Hata mkaenda nyumbani mwenu leo, watu nyumbani washangae, mmekuta nini kwenye huo uwanja? Mbona mmekuja mmebadilika kabisa kabisa? Ni nini kimetokea kwenye huo uwanja? Jamani, watoto wangu jana, mke wangu, mume wangu jana ameenda kiwanjani kule kwenye ule mkutano. Sielewi ni kitu gani amekutana nacho. Amebadilika mpaka leo amekaa ni mtu wa Mungu Mungu tu. Basi yeye ni kuimba na kusali, hataki neno baya, hataki wala utani. Tulikuwa tunazungumza vizuri kama mtu anavyozungumza na ndugu yake, kama ni kusengenya, wala sio kusengenya, si hatusengenyaji, tunaongea tu mambo. Lakini siku hizi ukimwambia tu neno mume wangu, mke wangu, mtoto wangu, anasema acha kusengenya, acha kutukana, acha kuchukia watu. Hembu kubalini leo Yesu awa change. Alafu hii poli ianze hivi sasa, ianze kung'aa utukufu wa Mungu. Hebu kubalini ninyi mliofika hapa. Just accept that willingly. Jinsi ambavyo na mimi Bwana amenijalia kukubali kumwishia. Ninakushuhudia kwa mdomo wangu mimi mwenyewe, wala sina haya kukuzungumzia. Nimekubali kumwishia Yesu Kristo. Mimi nasema nawe. Na namshukuru Mungu kwamba Mungu wa mbinguni hakuniita nikiwa mtu mzima. Hakuniita nikiwa mtu mzima. Kuna wale wa vijana, mimi ninafurahia sasa hivi raha za ujanani. Mimi sijaziona raha za ujanani. Ukiniambia raha za ujanani ni zero. Kwa sababu Yesu aliniita nikiwa kijana, tena kijana yatima. Sio tu kijana, kijana yatima. Sasa unafahamu mtoto yatima wapi? Ana lipi la kujivunia? Maisha yangu yalikuwa ni hivyo. Maisha yangu yamekuwa ni namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo Yesu akaniita nikiwa kijana yatima. Nikalelewa mpaka leo sasa hivi ni mtu mzima, mzima kama unavyoniona hapa. Sijaacha kumuishia Yesu kabisa, tena kabisa. Bwana amenijalia kuliitia jina lake, nimemuishia kabisa. Kama kuna sehemu iliyobakia natamani mnisaidie, mniombee. Kama kuna ambalo nimepungua, mkiona mahali ambapo nimepungua, niandikie message John Pallangyo. Kwa kweli umejitahidi kumuishia Yesu na Yesu anakusikiliza, lakini umebakiza mahali fulani ambapo hapo mlie Yesu hapo akusaidie. Nisaidieni kuniombea. Lakini sitaki mzaha maisha yangu tangu nilikuwa kijana mpaka leo. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Kwa Yesu akaeleza atakavyopigwa, na kweli wakaja. Sasa wakati Yesu akifundisha wanafunzi wake namna hiyo, wanafunzi wake mmoja anaitwa Petro akamwangalia Yesu akamwambia, kamwe hilo jambo la kwenda kuuawa kamwe. Maana Yesu amewaambia, nitawekwa mikononi mwa wauaji na watesaji, watanitesa, watanipiga, watachana ngozi ya mwili wangu yote inayofunika nyama, watafikia sasa nyama baada ya kupasua. Na walipasua ngozi ya Yesu. Hakuna ngozi ya mwili wa Yesu iliyobakia haijapasuliwa kwa fimbo. Na fimbo ni kama fimbo mijeledi mifupi mifupi. Nitakuzungumzia kesho mijeledi. Nitakuzungumzia mijeledi ambayo Yesu alichapwa nayo. Ni mijeledi mifupi kama mkono wangu kuanzia hapo kwenye kiganja hapo mpaka hapo. Kama nusu mita tu. Kama nusu mita au kama futi moja na nusu, wale nafahamu futi moja. Alafu pale mbele ule mjeledi kama kamba hivi, wanaweka pale vipande vya chuma. Vipande vya chuma vyenye ndoana. Na mara nyingine wanaweka pale vipande vya chupa. Alafu namfungia Yesu hapo. Hamna nguo yoyote. Alafu sasa analetwa mtu ambaye anafahamu kupiga. Walikuwa wanafundishwa namna ya kupiga, namna ya kucha. Hiyo inaitwa flogging. Sio beating, ni flogging. Wanafundishwa namna ya kupiga. Sasa ile mijeledi kwenye kafimbo kafupi, kafimbo kafupi. Kama hii hapa, unafunga mijeledi hapa, mijeledi kama 6 au 7 au 10. Vipande vya mijeledi, matawi, yani nilikuwa na matawi kama hivi vidole vyangu hivi. Sasa Yesu amefungiwa hapo, mwili wake wote umefungiwa hapo, hamna nguo, hamna kitu chochote.
Alafu sasa wanakuja wapigaji, alafu anampiga. Lengo la kupiga sio kupiga kwa nguvu. Lengo la kupiga ni ili zile ndoana zijichimbie kwenye nyama, kwenye ngozi, kama ni tumbo, kama ni ubavu upande, kama ni tumbo, kama ni mgongo, kama ni shingo. Vile vindoana vinajichimbia, vinazama kwenye ngozi ya mwili wa Yesu. Alafu unavuta. Unavuta sasa ile fimbo iliyoshika yale matawi, unavuta. Kwa hiyo unapasua. Ukivuta mara moja namna hii unapasua mitaro kwenye mwili wa Yesu, mitaro, unachana ngozi mitaro kama 6-7 kulingana na idadi ya vile mijeledi na ndoana zake. Kwa hiyo unavuta. Unaona damu sasa, mishipa yote ya damu inafoka. Unapiga tena hivi, unavuta. Unaona damu inatoka. Kwa hiyo unapasua ngozi yote ya tumbo, ya mgongo, ya miguu, ya wapi, ya wapi, ya kichwa, kila mahali. Kwa hiyo hakuna ngozi ambayo, hakuna sehemu ambayo ngozi haijapasuliwa, ni mitaro, mitaro, mitaro. Unaendelea tena hivyo hivyo, sasa sio ngozi, baadaye sasa unapasua nyama. Mpaka sasa mifupa yote inakuwa wazi. Mifupa yote ya mbavu inakuwa wazi, mifupa ya uti wa mgongo inakuwa wazi, mifupa kwenye mapaja ni wazi, mifupa. Ndio maana kwenye Zaburi ya 22 imeandikwa all my bones were to display. Mifupa yote ikawa ni wazi. Kwa hiyo unaweza kuangalia Yesu, mbavu zake zote ni hizi ziko nje, ila hazijavunjika, lakini nyama imeshaachia, nyama imeshaachia, paja liko wazi, mfupa wake, shingo mifupa yake iko wazi. Ndivyo walivyompiga Yesu. Hapo kazi ni bado, kwa sababu hiyo ni kama mvua za rasharasha tu za mwezi ule, mwezi wa 9, zinaitwa mvua za vuli. Masika bado, masika bado, kazi ni Yesu bado. Wanakwenda kumfanyia kazi pale msalabani Golgotha. Naomba tusimame. Sasa Petro alipokuwa anaelezewa habari ya kwamba Yesu anakwenda kuteswa namna hiyo na hatimaye kuuawa. Sasa kesho nitakuelezea habari ya kuuawa. Unajua maana ya kuua? Hebu tulia. Mkutano mzuri mno. Mkutano mzuri mno. Na uzuri wa mkutano, kilio changu ni kwamba wote Yesu akija, hata mmoja wenu asibakie kuondoka naye. Hata mmoja wenu asibakie kuondoka naye. Hayo ndio machozi yangu ya ndani, huwezi kuyaona kwa nje, yako ndani. Na Mungu anajua ninavyozungumza hapa, anajua kusoma moyo wangu. Ninatamani hata mmoja wenu usibakie nyuma. Wanaenda kubakia nyuma wengi mno. Waliokuwa wanasema haleluya, Bwana ni mwema, nimeokoka, mimi nasali kwa mzee Rasto, mimi nasali kwa mzee Obedi, mimi nasali kwa fulani. Wanabakia wengi mno, isipokuwa wewe. Usikubali kuanzia leo. Usikubali kwa akili yako, anza tu kwa akili yako kujizatiti kukaa kwenye shauku, Yesu usiniache. Yalimpata Yesu hayo kwa ajili ya wewe, asikuache. Yalimpata Yesu hayo ambayo nimekuelezea nusu, nitaendelezea kesho na kesho kutwa Yesu akijalia. Yalimpata Yesu hayo ili wewe sehemu inayoitwa hukumu ya moto wa hasira ya Mungu jehanamu, huko usikanyage. Roho yako ikitoka leo au kesho, roho yangu ikitoka leo au kesho, ni njia mbili tu wapendwa watu wa Mungu, mmejaliwa kufika kwenye mkutano leo. Njia iliyoko mbele yako ni ya kushoto au ni ya kulia, ni hiyo tu. Watu wa Mungu mliosimama kwenye uwanja na mnaonisikia pembezoni mwa uwanja, roho yako, roho yangu ikitoka, roho yako ikitoka leo na ujui saa ya roho yako kutoka, kama jinsi mimi sijui muda wa roho yangu kutoka. Achilia hilo. Yesu akija, na anakuja kweli. Kama kuna mtu ambaye anahubiri habari ya Yesu kurudi ni John Raphael mmoja wapo. Nahubiri dunia, anakuja kweli. Akija Yesu kuchukua wale, kama nilivyosema kwenye Yohana mlango wa 14, nakuja kuchukua niwapelekeni kwa Baba yangu, naenda kuandalia makao. Yohana mlango wa 14, naenda kuandalia makao, narudi kuja kuwachukua. Anarudi kweli, lakini anakuja kuwachukua kina nani?
Anakuja kuwachukua wale ambao tayari wamepata kibali kwenye kiti cha enzi cha Mungu wa mbinguni. Pata kibali leo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pata kibali. Na kupata kibali ni rahisi sana. Usiuze shamba. Usitafute 100,000 wala 10,000 ya kupeleka sadaka, wala popote, wala kwenye kanisa lolote, wala lolote. Utapata kibali. Huna haja ya kugharamia kibali. Namna ya kugharamia kibali, geuza tu moyo wako basi. Nani atashindwa hilo? Geuza tu moyo wako. Na namna ya kugeuza moyo wako ni kunongoneza kimya kimya. Moyo wangu, kuanzia leo usimtende Baba yangu wa mbinguni baya. Yesu uliyenifia pale msalabani ili kufanikisha kwa uweza wako wa mauti yako na ushindi wako pale msalabani Golgotha, kwa nguvu ya mauti yako pale msalabani, bila wewe kumtenda Mungu dhambi. Nguvu hiyo hiyo uliyoshinda nayo dhambi, nguvu hiyo uliyomshinda nayo shetani, ingiza hiyo nguvu yako Yesu msalabani ndani mwangu, nguvu yako pale msalabani. Ndio maana unasikia neno la msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi, neno la msalaba, lakini kwa hao wanaookolewa waingie mbinguni ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakuja ndani mwako ukitaka ije sasa hivi, ya kukuwezesha usimtende tena Mungu baya, umwamini Yesu kilivyo hivyo hivyo tu. Yesu, huko uliko sikuoni, unaniona, na kuamini hivyo hivyo tu kwa jina lako Yesu. Kuanzia siku ya leo hii, siku ya leo hii, siku ya leo hii, leo ni Jumanne, siku ya leo hii ndio mwisho wangu Yesu wa kufanya jambo lolote la kumchukiza Mungu wa mbinguni, ambaye ninatamani unichukue nikaishi na yeye siku zangu za kuishi duniani zikishakatishwa, zikiisha. Yesu ndiye uliye njia na kweli na uzima. Nipe nguvu ya kushinda ulioshinda nayo kwa ajili yangu pale msalabani. Na atakupa nguvu ya kushinda kila kitu. Ni kusengenya, ni uongo, ni kiburi, ni ulaghai, ni uzinzi, ni kahaba, ni ushirikina, ni mchezo, kila kitu. Utajikuta yani moyo wako na viungo vyako vyote vyote havijui tena namna ya kushindana na Mungu. Havijui. Wewe una haja ya kuuza mbuzi wala kuku wala jogoo. Wala usidhani kwamba labda mpaka upige magoti sana sana sana, ngoja niombe sana na mkini Yesu atasikia. Alipelekwa pale msalabani, akachana ngozi ya mwili wake. Wakamaliza kuchana ngozi, wakachana nyama bado. Wakamaliza kuchana nyama. Sasa hawakuchana mifupa tu, kwa sababu ile andiko litimie, wala mfupa wangu haukuvunjwa hata mmoja. Wakamsimamisha sasa, wakamleta taji ya miiba. Nitakuendelezea hapo kesho, njoo kesho. Petro alikuwa anasema sitaki nisikie unasema habari ya kwenda kuuawa. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu wewe shetani, hautaki kusikia nikizungumza habari ya mimi kwenda kuuawa. Wewe Petro hautaki kusikia habari ya mimi kwenda kuuawa. Rudi nyuma yangu, ni shetani yuko ndani mwako anayekufundisha usiwaze ya Mungu wa mbinguni kuhusu kusamea watu kule poli. Poli watasamewaje Petro nisipokwenda kuuawa? Wakina John Pallangyo wataingiaje mbinguni Petro nisipoenda kuuawa? Wewe ni shetani anayekutumia. Maana shetani anafahamu nikienda kuuawa nitawavuta wote waje kwa baba yangu mbinguni. Ondoka, rudi nyuma yangu wewe Petro, shetani. Hauwazii mawazo ya Mungu wa mbinguni, unawaza mawazo ya kidunia tu. Mawazo ya kidunia tu Petro ni mawazo ya shetani. Rudi nyuma yangu, nisikuone tena unanipitia mbele yangu. Nifuate wewe Petro. Petro alikuwa anasema Yesu asiende kuuawa. Na Yesu asingeenda kuuawa leo tusingekuwepo hapa. Hakuna hata mmoja angefahamu chochote kwamba hata na Mungu yupo. Akaenda kuuawa ili wewe leo kuanzia leo uwe mtu wa Mungu. Ni kama uko safarini sasa, tayari una tiketi ya basi. Kama jinsi ambavyo unasafiri kesho kwenda wapi? Nasafiri kwenda Mwanza. Unasafiri kesho kwenda wapi? Nasafiri kwenda Dar es Salaam. Na basi gani? Unataja basi. Ile basi yani huwezi kusafiri mpaka uwe umeshakata tiketi siku tatu kabla. Yaani ile basi la msimamo huwezi kusafiri usipokata tiketi siku tatu kabla. Ili nijue kama unasafiri kweli kesho, nionyeshe tiketi. Maana utaratibu wa lile basi ni uwe na tiketi siku tatu kabla. Unasema nimeshaikata, wala sijakata hii siku tatu kabla, nimekata tangu mwaka jana. Tangu mwaka jana nishakata tiketi. Hebu nionyeshe. Alafu nasema hii tiketi yako ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu unayo tayari ndani mwako. Msamaha wa hakika unao tayari ndani mwako. Kwa sababu damu ya Yesu Inakuletea msamaha wa milele. Ikisha kunyunyizia mara moja hivi, kama vile leo ingesema, "Hey Yesu, ninyunyizie damu yako Yesu," mara moja tu inatosha. Kwenye kitabu cha Waebrania Biblia inasema alitumwagia damu yake ya ukombozi, akaingia nayo patakatifu pa patakatifu mbinguni mara moja tu, na kukamilisha tayari uzima wetu wa milele. Kwa hiyo naomba kuanzia siku ya leo uwe na tiketi. Tiketi ya kwenda mbinguni inatakiwa muda mrefu sana, miaka mingi kabla hujaondoka duniani. Tiketi ya kuingia mbinguni inatakiwa muda mrefu sana, miaka mingi. Ndio maana mimi Yesu amejaribu kukata hiyo tiketi miaka mingi, mwaka wa 80, leo ni miaka 45 ninatembea na hiyo tiketi, iko ndani kwenye roho yangu tiketi. Hiyo tiketi ni Yesu yuko ndani mwangu. Hakikisha unaye Yesu. Ukweli sio Yesu wa kwenye mdomo. Hakikisha unaye Yesu, tiketi ya kupanda juu mbinguni. Kwa hiyo Yesu anakuja kuchukua ambao wana tiketi tu. Na tiketi hiyo ni yeye mwenyewe Yesu. Na ukishakuwa na hiyo tiketi, watu wote poli watajua huyu jamaa ameshakata tiketi. Nani anayekata tiketi ya kusafiri kwenda Dar es Salaam? Familia yake wasijue kwamba ameshakata tiketi. Wataona jinsi ambavyo unapangilia sanduku. Wataona jinsi ambavyo sasa hivi umeshaanza kupangwa pangwa vitu na kufua nguo hapo nje na kuanika. Mbona unaanika nguo namna hizo zote na sanduku ni maana unaanza kulichambua chambua na kupangilia vitu. Si nasafiri kwa yaani mpaka sasa hivi hujui nasafiri. Watajua familia yako kwamba unasafiri. Wataona maandalizi ya kusafiri kwenda juu mbinguni. Majirani wataanza kusema, kulikoni? Mbona jirani yangu hata siku hizi hatuonani? Mbona hata jamani, halafu sijui amekuaje huyu jirani yangu, sijui mume wangu amekuaje, siku hii mke wangu. Unaoishi nao wataanza kukusema kama unavyosema mtu ambaye tayari ana tiketi ya kuelekea Dar es Salaam kesho kutwa na gari la BM au Dar Express. Huwezi kuficha wanafamilia wakati wanasafiri kwenda Dar es Salaam. Huwezi kuwaficha, wataona tu ukifua nguo. Fua nguo sasa kama una tiketi ya kwenda mbinguni, na tiketi hiyo ni Yesu Kristo. Mkubali leo. Kama hujamkubali vya kutosha, sasa malizia ulichosaza. Funga macho yako. Inua mkono wako mmoja juu, mwingine kifuani mwako. Sasa unataka kuongea kitu ambacho kimo kwenye moyo wako. Inua mkono wako mmoja juu. Sema, Mwokozi wangu Yesu Kristo, nimesikia neno lako. Neno lako lina uzima ndani mwangu. Uzima wa roho yangu, uzima wa mwili wangu, viungo vyote vya mwili wangu, anzia utosi kichwani hadi nyayo za miguuni mwangu. Wewe Yesu Kristo Mwokozi wangu, uliyeteswa ukauawa msalabani Golgota, ni kwa ajili yangu. Wewe ndiwe mponya wangu sasa na milele. Wewe ndiye mkuu wangu wa uzima, roho yangu na mwili wangu, sasa na milele. Ninazungumza sasa na milele. Ninazungumza sasa na milele, kwa sababu sasa hivi nikiwa nimekuinulia mkono wangu juu, nikiwa nimekuinulia mkono wangu juu na mkono wangu mmoja kifuani, unanitangazia uzima, sio uzima tu wa viungo vya mwili wangu wote, ni uzima wa viungo vyangu vyote, mwili wangu wote na roho yangu yote na nafsi yangu yote, hata uzima usiokuwa na mwisho ambao, mbona ongee kwa sauti, ambao ni uzima wa milele. Unanipatia uzima wa milele unaotokana na mateso yako ambayo nimesikia masikioni mwangu na moyoni mwangu. Asante Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu, unayeshuhudiwa na Yohana akisema hivi, namuona mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo, ulikuwa unafundisha kuhusu kuuawa kwako, na kuuawa kwako maana yake ni hii, ni wewe kuchukua dhambi zangu zote ambazo vinginevyo mimi zingenipelekea mautini. Ukabeba mauti Yangu mwilini mwako, ukahamisha uzima wako ukauingiza mwilini mwangu na roho yangu. Naondoka Yesu Kristo nikielekea nyumbani, nimejaa shangwe na furaha na tumaini la uhakika kwamba umenishika maisha yangu toka sasa, sintayaibikia matumaini yangu kwako, kwa kuwa Yesu Kristo imeandikwa, hakuna yeyote anayemtumainia Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani Golgotha kwa ajili yangu. Sintayaibikia matumaini yangu kwako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Muumba. Unishukie Yesu, hivi nimeinua mkono wangu juu, unishukie Yesu Kristo ambao umeshakuwa mponya wangu wa roho yangu na mwili wangu. Naelekea nyumbani, familia yangu na majirani, ninajua kuanzia sasa watakuwa na shangaa mwelekeo na mwenendo wa maisha yangu mapya wanaokwenda kushuhudia maisha yangu yote, kwa sababu unami Yesu ninaishi na ninaishi maisha ya ukombozi na uzima asiyoweza mtu kubatilisha. Uhimidiwe na utukuzwe hapa na mbinguni, Mwokozi wangu Yesu, sasa na hata milele.